La Mumias East, kaunti ya Kakamega, Zaid Shaban Oteng'o sasa anadai kuwa maisha yake yako hatarini baada ya kukamatwa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa idara ya upelelezi nchini Kenya DCI Alhamisi wiki jana kabla ya kuzungushwa maeneo mbalimbali bila kufahamishwa mashtaka yake. Oteng'o anasema alipelekwa katika kituo cha polisi cha Bungoma kabla ya kufikishwa Nakuru walikokaa muda mfupi na kupelekwa Nairobi katika kituo cha polisi cha Capitol Hill usiku wa Ijumaa. Mwanasiasa huyo sasa anasema maisha yake yako hatarini baada ya kukaa Capitol Hill hadi Jumatatu basi na kufikishwa mahakamani kwa kile kinachoonekana kuwa siasa za Kakamega. Awali alidaiwa kumhadaa mwanabiashara mmoja jumla ya shilingi milioni 16 wakati alikuwa mwakilishi wadi wa East Wanga.
The officer kicked me, slapped me hard in my face, told me, "You are a fool, I'm trying to help you, but you seem not to appreciate." Then he handed a phone to me. He told me, "Look, Mheshimiwa, I'm here to help you." And he was saying this in Swahili. "Mimi nataka kusaidia. Hawa watu ambao wamekuleta mimi nawajua vizuri sana. Hakuna koti ambao watakupeleka. Sio wewe wa kwanza kuletwa hapa. Kitu ambao nataka ufanye, mimi nataka kukusaidia utoke hapa. Sababu najua watakutesa, watakuzungusha na hakuna koti watakupeleka. Na mimi nataka nikusaidie. Chukua hii simu, kama unajua mtu yote namba zake, upige hii simu, watume shilingi 200,000 kwa hii namba. Wakituma pesa shilingi 200,000, mimi nitakuacha, nitakufungulia sahi na uende. Sababu hawa watu najua hawana popote, hawana kesi ambao wanataka, watakubandikia kesi yote." I told that man, that policeman, politely that there was nobody I could call at that hour of the night because it was now almost 3 a.m. They told me, "Mheshimiwa, it's true we have been investigating you concerning a transaction you did with your friend 10 years ago. There's somebody who gave you 16 million to build him a house, but you squandered that money, you didn't build that house." I asked them about the fellow. They mentioned the name of a person I know who is familiar to me. But to my shock, that person that they were mentioning, it's me who had complained like last year. It's true that man was my business partner 15 years ago. And we had some business we did. He had introduced me some business which did not work. And I ended up losing my money. It's me who had written to the DCI Nairobi. In fact, I went to the DCI headquarters last year, had a session with the director of criminal investigation, complaining about this guy who had made me lose money in millions. And they told me to write. I had written to them, I'm going to take legal action because, as you are aware, my rights as an individual has been up. I've been tortured mentally, psychologically. I must take action against my tormentors.
Naam, kwingineko mtazamaji.